Tanzania, Tanzania, Tanzania. Kama kawaida, sauti ni ya Da 001, mtetezi wa Watanzania. Bado tuko Tanzania. Niliwaambia ya kwamba lazima hatuwezi nyamaza, hatuwezi kaa kimya mandugu zetu Tanzania wakiumia. Kwa sababu ya nini? Hawana uhuru wa kujieleza. Ukijaribu kujieleza, umetekwa, umeuawa, umeliwa na mamba, umeliwa na minyama, ama uokotwe kama umefariki. No reform, no election. Bado waya ni ile ile, waya ni ile ile. Samia, hakuna njia vile unaweza teka nyara sasa nchi mzima. Umeteka mahakimu, so mahakamani umeteka, mawakili wote umeteka. Jana nilikuwa na huruma sana, nikamhurumia Tundu Lissu alipokuwa sasa pake imefika mahali anajiwakilisha mwenyewe katika mahakamani. Just imagine, mtuhumiwa, mshukiwa anajiwakilisha mwenyewe ndani ya mahakamani. Alafu paka machachi, mahakimu, sijui ni kuhongwa, sijui ni wameambiwa ama wameelekezwa, wanamnyanyasa Tundu Lissu. Kulingana na sheria, katiba yoyote inasema ya kwamba mshukiwa, mtu yeyote akikamatwa akiwa katika mahakamani anaitwa mshukiwa. Na mjue Tundu Lissu is a VIP. VIP sijui kwa ni VIP kwa Kiswahili sijui, lakini naelewa mnaelewa. Ni VIP. Anafuata kama akiwa katika chela, mazingira yake hayawezi kukua kama watu wa kawaida. By the way, kitu hamjui, Tundu Lissu ni rais mtarajiwa. Chochote kinaweza tokea upata amekuwa rais. Alafu wewe ambaye ulikuwa ni judge, hakimu, ulikuwa na mdhulumu. Wewe ulikuwa ni afisa wa polisi, unamdhulumu. Wewe ni mkuu wa idara fulani, unamdhulumu. Wewe ni rais, unamdhulumu. Chochote kinaweza tokea, maana chenye kinafanya mtu akuwe rais ni kura. Na saa hii tukiongea saa hii, Watanzania wananchi wa kawaida hawataki hiyo mama Samia Suluhu. Kura za ukweli, kama itakuwa reformation ifanyikane, mabadiliko yafanyikane katika tume ya uchaguzi, kwa kweli kura ya ukweli, mama huwezi chukua kura. Yaani hakuna njia nyingine. Kwanza niliona katika mitandao ya kwamba uko na malori yanasafirisha wananchi. So wananchi ni wale wale, kwa sababu hautakikani wananchi wa kawaida wakuji katika mikutano yako. Sasa kuna malori yanabeba wafuasi wako ukiwa maeneo fulani, wale wale ndio wanajaza uwanja, ndio uonekane ya kwamba uko na watu. Tena ukienda mkoa fulani, tena wale wale malori nasafirisha watu. Kwani ukiona watu wamekuchoka, mbona ulazimishe kitu? Mama, kama umeona umekalia kiti cha moto, chiusuru. In fact, chiusuru, unafaa ku step aside, uachie Watanzania wafanye kazi yao. Inasemekana sauti ya wananchi ni sauti ya Mungu. Kama wananchi hawakutaki, kama wananchi wamekuchoka, mbona ujilazimishe kwa kitu chenye hauwezi? Ninajua katika ndoto zako haukuwahi fikiria kwamba utakuja kuwa rais. Hiyo ni ndoto. Katika ndoto zako haukuwahi ota, haukuwahi fikiria ya kwamba utakuja kuwa rais. So ilikuja tu ni kiachali achali, ukatumika na wazungu, ukaua chembe la Watanzania ambaye alikuwa ametransform Tanzania ikakuwa na muonekano mpya. In fact, kwa marais wote kuanzia Nyerere mpaka kwa huyu mama, hakuna rais ameperform utendakazi wako ulikubalika kama Rais Pombe Magufuli. Kidogo tu ukatumika ukamuua. Sasa ukajipata umekalia kiti chenye hauchakuwa na ndoto yake, hauna maono yake, hauna strategy ya hiyo kiti. Sasa umepata huko ni kiti moto. Kama kazi imekushinda, naomba Ujiuzulu, step aside, upee watu wenye wako na maono ya Tanzania. Sasa angalia, niliona jana juzi Tundu Lissu mahakamani, Tundu Lissu mahakamani, ambaye chochote inaweza tokea akuwe rais. Nikaona ya kwamba amewekwa kwa jela ambayo wenye wamehukumiwa kunyongwa ndio wafai kukaa pale. Huyo ni chochote kikitendeka akuwe rais, rais mtarajiwa. Unamweka katika kizuizi cha wenye wanafaa kunyongwa, wenye wamefungiwa tayari wameshapatikana na hatia, wanafaa kunyongwa. Mazingira yao, jinsi wanakaa, chumba chao ndio VVIP, VVIP, very very important person, anafungwa katika jela ya kawaida tena ya wenye wamefungwa kunyongwa. Hiyo ni haki gani? Alipopeana habari yake kupitia kwa mawakili wake, judge, hakimu mkuu mwenye amesimamia kesi yake akasema eti hana uwezo wa kuingililia magereza. Kwani hakimu ndiye anatuma mtu gerezani? Kazi ya mawakili ni kazi gani? Kazi ya hakimu ni kazi gani? Kama mtu amewekwa katika mazingira yasiyo, Tundu Lissu amewekwa katika mazingira yasiyo. Kumbuka mlimpiga marisasi 16 akakataa kukufa. Hiyo muone kama ni ishara gani? Ni mlemavu, mnamweka katika mazingira mabaya, mwanaume wa wenyewe, baba wa wenyewe. Eti makosa gani? Kwa sababu anataka tume ya uchaguzi ikae salama. Hebu nikwambie, wewe uenda kucheza mpira, referee ametoka kwa hiyo timu ingine. Huyu mwenye anasusa kipendera tunamuita aje? Raisman kwa Kiswahili sijui ni nani Raisman. Mwenye anapeperusha kipendera ni wa hiyo timu ingine. Mashabiki wote wa hiyo timu ingine. Hiyo ni mchezo ama ni ujinga? Hiyo ni mchezo ama ni ujinga? Hakuna mchezo hapo, maana hiyo ni unyanyaso. Mashabiki wote ni wa hiyo timu ingine. Refari mpiga filimbi ni wa hiyo timu ingine. Wenye watupeperusha vipendera au maraisman wa hiyo timu ingine. Uwanja ni wa hiyo timu ingine. Hiyo ni nini? Hiyo ni ujinga. So ili kura ya haki, mbona Mama Samia umeogopa kura isikuwe ya haki? Mbona mama umeogopa reformation? Maana kura ikipigwa ya ukweli, wananchi watokeze wapige ukweli, mama saa 2 asubuhi utakuwa umeenda kufanya nini? Umeenda kufanya ukahaba sijui ni wapi huko. Umeenda kufanya ukahaba huko. Mbona hautaki reformation ndani ya tume ya uchaguzi? Haya, umekataa kufanya reformation, kufanya mabadiliko. Mbona ufunge mwanaume wa wenyewe? Hebu niambie, muende mchezo wa masumbi kupigana. Mwenye mnapigana na yeye umfunge na pingu na kamba, uanze kumpiga mangumi. Hiyo ni mchezo, ni ujinga. Hiyo ni mchezo, ni ujinga. Nimewaambia hii ni sauti ya Da. Nitaanza kuachilia video. Niko na video mingi na chumbe za wananchi wa kawaida, by the way, wamenitumia. Wanalilia hii sauti. Wananiambia kupitia kwa hii sauti, kupitia kwa hii mtetezi wa Tanzania, tutachipua mambo mengi. Hii green card uko nayo ya kusumbua watu. Waarabu unawaleta katika ndani ya Tanzania kwa njia ya investors, wawekezaji, lakini wameanza kuteka nyara rasilimali za Watanzania. So Watanzania wako na utajiri lakini wanateseka ndani ya nchi yao. Ukileta Waarabu kutoka nje, ukitumia China Uislamu, wameanza kuteka nyara wa Tanzania. Hiyo pia nitalipua. Uliapa wakati uliapishwa, uliapa ya kwamba utatetea katiba. Ulipoapishwa ukasema utatetea katiba. Katiba moja yao uhuru wa mshukiwa, uhuru wa kuabudu. Sasa umeanza kwenda kinyume na katiba uliyoapa. Ukaapishwa ya kwamba utatetea katiba, ambayo hiyo Tundu Lissu anatetea ya kwamba kulingana na hali ilivyo lazima mfanye mabadiliko katika tume ya uchaguzi kikatiba. Eti hiyo ndio makosa ya uhaini.
Makosa ya uhaini. Sasa kazi ya upinzani ni ile kuona ya kwamba hapa tuko vibaya, tufanye hivi. Alafu sasa unataka kusema ati afungwe, anyongwe. Wapi? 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 Haya, ukakula kiapo ya kwamba utatetea katiba. Ndani yake ni uhuru kwa kuabudu. Saa hii waumini wa dini ya Ufufuo na Uzima almaarufu kama Glory of Christ Tanzania Church ikiongozwa na Askofu Bishop Gwajima, hii ni wiki ya pili hawachaabudu. Juu ya nini? Kwa sababu Gwajima ni mtu, kwanza jina yake, kanisa yake ni Ufufuo na Uzima. Akasema yeye anapenda uzima. Akaona ya kwamba chini ya mikono yako unamwaga damu isiyokuwa na hatia. Chini ya uongozi wa chama cha CCM mnamwaga damu isiyokuwa na hatia. Chini ya uongozi wewe mama unatumika na Mrisho Kikwete, mnachipaka damu isiyo na hatia. Akasema hapana, pamoja na mimi ni mwanachama wa CCM, pamoja na mimi ya kwamba mimi ni mbunge, lakini akakumbuka ya kwamba yeye ni mtu wa Mungu. Akakuja kutokeleza wasiwasi, akasema sisi utekaji hatutaki. Eti kusema hataki utekaji, hiyo ndio chanzo ya kufunga kanisa. So unataka aseme akusaidie watu watekwe wakufe? Maana yeye ni mtu wa uzima, ufufuo na uzima, ufufuo na uzima. Maana yake ni nini? Watu wawe na uzima teletele. Alafu wewe unataka sasa. Haya, niliona juzi mwaka jana wakati alikuwa anatembea mikoa yote akienda anasema pokea salamu za mama, watu wanashangilia. Ile mbona huku complain? Sasa wakati ameongea ukweli ya kwamba utekaji umekita kitiri, utekaji umeenda sana, nataka simi siko pamoja na wanaoteka. So ukaona sasa akikataa utekaji, hiyo ndio chanzo ya kufunga kanisa ya Gwajima. Sisi lazima tuongee ukweli. Najua Watanzania ni wengi wanatazama hii video, lakini kwao kwa sababu ya utekaji, kwa sababu ukiongea ukweli, kitu Mama Samia hataki ni ukweli. Gwajima alipoongea ukweli ya kwamba ndani kuna utekaji huko ndani kwa ndani, watu wetu wanapotezwa, wanaliwa na mamba. Baba wa wenyewe wameenda kujitafutia, unasikia arudi tena. Kama saa hii kuna watu wamepotea, hawaonekani, walitekwa nyara, hawako magerezani, hawako hospitalini na hakuna mali wako. Ni kama I suspect wameliwa na mamba ama wameliwa na minyama. So anza kujiandaa, nitaanza kuanzia leo kwenda mbele, nitaanza kukucha hapa na kusoma chumbe za Watanzania kupitia hii sauti wakinililia. Nitaanza kuachilia video zenye nimepata za Watanzania kupitia kwa hii channel wakinililia. Nitaanza kuachilia sauti za Watanzania, wanatumia hii sauti kuongea ukweli, wanachilipua wenyewe. Sitaki tusumbuane, lazima tutetee. Niliwaambia ya kwamba Yesu aliwaambia hata hao watu wasipoongea, Mungu atatumia mawe yaongee kwa niaba ya watu. Sasa najua Watanzania hawawezi ongea ukweli wao. Hii ndio mawe Mungu amechagua yaongee kwa niaba ya Watanzania. So hii ni mawe inaongea kwa njia ya Watanzania, sauti ya da mtetezi wa Watanzania. Kama uko na uchumbe wowote, uko na kero, by the way, kama uko na kero yoyote, unaweza kunitumia kwa njia ya WhatsApp. Unitumie sauti, ukinitumia sauti nitaweka effect. Usiogope ya kwamba sauti yako itajulikana, pana. Nitaweka effect. Unitumie sauti nipate kuiachilia mtandaoni. Tupitie kwa hii sauti, tutoe kero zetu sote kwa dhidi ya serikali ya huyo mama ambaye imepoteza mwelekeo. Unaweza kuniandikia ujumbe ama utume SMS ama utume sauti ama utume video. Nitachiachilia tuanze kuanika wasiwasi mpaka kieleweke. Lazima kieleweke, najua lazima kieleweke. Kumbuka unaweza kutu support kwa mitandao ya kijamii, kwa Bunge Afrika, Sauti ya Da, mtetezi wa Tanzania na Vox Africa. Kumbuka namba ya kutuma ujumbe wako, kero yako ni 0718695256, 0718 69 52 56. Kumbuka unaweza kuwasiliana na sisi, ama ukitaka kununulia hata bundles haina shida, unaweza kununulia bundles kwa hiyo simu. Kumbuka China italeta ni China, kwa sababu ya usalama wangu ni China ya Elizabeth ambayo unafikiria hii ni sauti ya da kweli. Hiyo ndio kwa sababu ya usalama wangu nikapeana hiyo namba kwa sababu ya usalama. Unaweza piga kwa njia ya kawaida usipate iko on, lakini ukinitafuta kwa njia ya WhatsApp inapatikana. Thank you very much for watching, na kuomba lazima tutetee, tusimame kitete kusaidia na kutetea Watanzania majirani yetu. Thank you very much.